Na sasa ni zamu ya Mwewe, hebu tumuone ameelekea maeneo ya wapi.
Mwewe anasikitika, anasikitika sana kwa hiki anachokiona hapo. Naam, anasikitika mno. Ndugu zangu, hapo ni eneo maarufu kwa uchongaji vinyago pale Mwenge jijini Dar, ndipo Mwewe ameibukia katika rukaruka zake leo. Sasa si mteja, si mpita njia, nongwa tupu kupita hapo sababu ya mafungu ya vifusi hivyo. Hebu tazama vile, umeona eh? Ndugu zangu wahusika, Mwewe anauliza ni nini hatima ya vifusi hivyo, maana alihesabu saa, akahesabu siku, akahesabu majuma, mpaka leo imekuwa muda mrefu, kifusi bado tu. Kwanza ni uchafu, pili kero kwa watu namna hiyo. Hebu ona hao, ni tabu tupu, tabu almanusura kugongana. Ndiyo, wapite wapi sasa? Huku lundo la kifusi, huku barabara. Wahusika, chukueni hatua. Hali ya mazingira haya ni kero, kero kabisa. Tunafahamu kuwa yawezekana kifusi hicho mna kazi nacho, lakini hebu tazameni mazingira hayo. Kama bado muda wa kukitumia, ni vema ikatafutwa namna ya kukiweka hicho, lakini sio katika mazingira hayo. Kutoka Mwenge kwa wachonga vinyago hapa, sina zaidi Mwewe, narudi zangu Kiotani Mikocheni B. Taratibu.